Anafanya kituo kwa wale wamchao, eh? Kwa wale wanaomwangalia Mungu 100%, malaika anaweka kituo pale, na Mungu mwenyewe ndo anayemtumaga malaika, anamwambia nenda kwa fulani, peleka majibu. Mke wa Manoa alikuwa na uhitaji wa kupata mtoto. Manoa mwenyewe alikuwa na uhitaji wa kupata mtoto, lakini tumbo la mke wake lilikuwa limefungwa lisipokee nini? Lisipokee mtoto. Sasa imefika wakati Mungu anataka jambo kumwonyesha yule Mfilisti kwamba sikiliza wewe Mfilisti, hawa Waisraeli walinikosea mimi Mungu, lakini mimi Mungu nawarudi tena. Haleluya! Yaani hawa Waisraeli wametenda yaliyo machukizo, wametenda yaliyo machukizo. Haleluya, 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 haleluya! Machukizo kabisa mbele za Mungu, na Mungu amewaacha. Wafilisti wamekuja, wamewakamata, wanawapiga kipigo cha mbwa mwizi, wanawaua sana. Sasa kumbe Mungu alikuwa analiandaa tumbo la mke wa Manoa, analitengeneza vizuri, anapitisha na ufagio liwe sawa. Na ulipofika wakati wa mtu kutokea kwenye lile tumbo la mke wa Manoa, Mungu akamtuma malaika. Wewe unafikiri, hebu tu, kwa sababu tuko darasani, mawazo yako unawaza nini? Mke wa Manoa alikuwa kwenye maombi au hakuwa kwenye maombi? Mke wa Manoa alikuwa mhitaji kwamba anatamani sana ili aweze kufanyaje? Anatamani sana ili aweze kubeba mimba. Alikuwa mhitaji au hakuwa mhitaji? Je, mke wa Manoa alikuwa anaenda madhabahuni kumwomba Mungu wa Israeli? Je, mke wa Manoa alikuwa na maumivu kiasi gani? Maumivu alikuwa nayo. Tunajua wanawake, unapoolewa, unapokaa kwenye ndoa na ukakosa mtoto, changamoto hasa kwa huku sisi Afrika, changamoto sana, yaani changamoto hasa. Ukiona huyo mwanamume umekuwa naye toka wakati wa ndoa, umepita kwenye utasa, yuko na wewe mpaka mje mzikane, katoa sadaka ya shukrani. Ukiona hiyo ndoa imefikisha miaka 50, nenda katoe sadaka ya shukrani. Wanaume wengi huwa wanaacha wake zao, wanaenda kuoa wanawake wengine ili kuwaletea uzao. Kwa hiyo kwa sisi huku tulioko Afrika ni changamoto. Mwanamke unapoolewa kwenye boma za watu, hakikisha kabisa kwa yani unatoka huko unajua sasa kwamba naenda kuzaa. Sasa hebu katika hiyo picha, hebu niambie, katika hiyo picha mke wa Manoa alikuwa kwenye maumivu ya aina gani? Bila shaka alikuwa kwenye maombi. Ndiyo maana sasa Mungu anakuja mwenyewe, anamtuma malaika, anamwambia malaika, nenda, nenda kamsemeshe, kamwambie mke wa Manoa, mwambie wewe mwanamke, mimi nimetumwa na Mungu nije nikuambie kwamba sasa tumbo lako litapata mtoto, na huyu mtoto ataanza kuwapigania wana wa Israeli, na huyu mtoto sasa yakaanza maandalizi. Kumbuka kwamba tayari yale maombi ya mke wa Manoa yalikuwa yanaonyesha kabisa ya kwamba yeye ni muhitaji. Kwa hiyo Mungu alipomtuma malaika kwamba malaika anasema tumbo lako litamtoa mtoto wa kiume, tayari akaanza kufanya maandalizi. Haleluya! Akaanza kufanya maandalizi. Usijute kwa huyo mtoto wa kiume uliye naye, usijute, usijute na kuomba. Miaka 28 ya huduma hii ya mtoto wa mazingira magumu ya kiroho inatosha kabisa wewe kuipandisha imani yako kwa habari ya kumdharau mtoto wako wa kiume. Yaani inatosha kabisa. Mimi nikwambie kitu, imani yako ipande, ipande. Isifike mahali ukasema huyu mtoto wa kiume ni mlemavu, hana haja na mimi. Wewe nani amekwambia? Huyu mtoto wa kiume si yuko moja mbili? Nani amesema? Bwana ana haja na wao. Na Bwana anakupatia kitu, anajua kabisa kwamba hiki kitu unavuka nacho. Ana makusudi, ndio maana amekupatia huyo mtoto. Ana makusudi, ndio maana amekupatia mtoto wa shida hii. Ana makusudi. Sasa tukae pamoja, tujifunze pamoja, twende hatua kwa hatua. Mara nyingi sisi huko kwenye magrupu yetu tumekuwa tunasema hapana, watu wajifunze maombi, wafungue vinywa waombe. Macho yako yasipojaa machozi, basi kwako itakuwa ni changamoto. Sasa huyu mwanamke alikuwa ni mwombaji, tumbo lake linaandaliwa. Ehe, Inatufundisha sisi nini kwenye hili darasa letu la ukombozi? Wanawake wengi wamekuwa wanabeba mimba za bahati mbaya, au nitumie lugha nzuri, mimba za kubakwa na waume zao. Ni mambo ambayo yako wazi, ni mambo ambayo yako wazi kabisa, yanajulikana, sio kama kitu labda cha kuficha. Sasa ndio maana nakutaka wewe mwanamke mwenzangu, rudi kule mwanzo. Huyu mtoto anayekusumbua ulikuwa na maandalizi. Huyu ni mnaziri wa Mungu Samsoni, anawekwa sasa kwenye tumbo la mke wa Manoa. Tutaendelea kwa mbele zaidi, tutaona kwamba kulikuwa kuna nini ambacho kilichoendelea mpaka huyu mtoto akaja akazaliwa. Sasa hayo maandalizi yameendelea, yapo. Hasa asilimia kubwa sisi kwa leo unakuta mimba nyingi zinakuwa ni mimba za bahati mbaya. Kitanda ni madhabahu. Kwenye kitanda chako kuna nini? Kitanda ni madhabahu. Ni madhabahu ya kupata mtoto wako. Ni madhabahu ya Mungu Jehova. Bwana ana shida na kitanda chako. Tuanzie hapo. Bwana ana shida na kitanda chako. Kitanda chako umekitakasa, malazi yako yako safi, kitanda chako unakiombea. Kitanda chako kina nini? Maana hayo ni maandalizi ya kumpata huyu. Unajua, inafika mahali ninaingia kwa undani zaidi, ninamwomba Roho Mtakatifu atufundishe kwa undani zaidi, kwa sababu nimekuwa ninapata kesi zingine natoaga tu macho. Nasema Mungu, sasa wewe hapa ingilia kati, nipe ufumbuzi. Hii kesi mimi tutaisuluhishaje? Na wewe ndo hakimu yetu. Shuka Baba yetu wa mbinguni, wewe utusuluhishie hii kesi. Tusuluhishie hii kesi, Bwana wa vita. Bwana anaanza kuniambia vyanzo vya uharibifu, vyanzo vya uharibifu vya huyo mtoto. Mara saa zingine mimi nakodoa tu, naangaliaga mpaka nasema, yaani unajua saa zingine unaweza ukaona kama huelewi, huelewi. Sasa ndipo hapo Mungu anarudi sasa ananiambia rudi darasani, kaa darasani, rudi kufundisha haya masomo. Uharibifu unatokea wapi? Watu wanajua kama kitanda ni madhabahu, watu wanajua tumbo ni agano la kimungu, ambapo lazima ili mtoto apatikane, awe wa kiume au wa kike, lazima atatoka kwanza kwenye kiuno cha baba, then ataingia kwenye kiuno, kwenye tumbo la mama. Hapo ndipo mtoto anakuja kuzaliwa. Sasa anapotoka kwenye kiuno cha baba, huyu baba naye alitoka kwenye viuno vya baba yake, na pia tena akatoka kwenye tumbo la mama yake. Umeona? Sasa huku alikotoka kwenye kiuno cha baba yake kulikuwa kuna maagano, kulikuwa kuna ibada zinazoendelea, kulikuwa na mabaya yanayoendelea, kulikuwa na vinasaba vya ujinini, kulikuwa na uharibifu wa kila aina. Hivyo kule mahali baba alikokuja kumzaa huyu mtoto leo anayokusumbua, rudi, turudi nyuma, turudi nyuma, mwana wa mfalme Yesu. Haleluya, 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 turudi nyuma. Na kama tunarudi nyuma, itatusaidia kuung'oa ule mzizi. Yaani mzizi unang'oka leo, mzizi unang'oka kwa jina la Yesu. Ukiona kwamba ni muhimu zaidi kushughulikia mzizi, itakusaidia sana. Huyu baba aliyezaa huyu mtoto anayesumbua hiyo ndoa leo, huyo mtoto ambaye ni teja kabisa, huyo mtoto ambaye ni mabaya yote yanamhusu, huyo mtoto yuko gerezani, serikali imemkamata, yuko gerezani, hana matumaini tena, hawezi tena, maana hata akirudi huku uraiani ni changamoto. Mtu akikaa tu hapo amemuona, anabeba kale kasimu kake anakaficha hivyo. Sasa serikali nao si inatupenda, anakuja anasema oi, haya huyo wekeni ndani aende gerezani. Mwalimu Glory ndo anasemea huyo mtoto, na anasemea akiwa anakutia moyo kabisa kwamba kwa maombi yako mtoto anarekebishwa, kwa maombi yako mtoto anafinywanga, kwa maombi yako mtoto anasogezwa tena, kwa maombi yako mabaya yanamkimbia, kwa maombi yako ushoga utakimbia, kwa maombi yako mabaya yote ambayo yamemfunika mtoto roho mbaya itamkimbia kwa maombi yako.
Na haya maombi utayaombaje? Utakaporudi kuangalia vinasaba, unaangalia, je, baba ya huyu mtoto alikuwa na historia gani? Huyu baba ya huyu mtoto ambaye sasa ni mme wako, sijui ni mume, wewe unajua, sijui ni nani, wewe unajua, ulimpata wapi? Hii mimi sijui, ila wewe ni shahidi. Twende pamoja, hatua sikimbii katika haya masomo, twende hatua kwa hatua. Sasa huyu mtoto kule kwa baba yake, mahali alikotoka kule kwenye kiuno na yeye cha baba yake, kulikuwa kuna madhabahu za ulevi. Akaenda kwenye tumbo la mama yake akakuta kuna madhabahu za uchawi. Huyo mtoto akatoka na hayo maagano mawili, ambaye sasa ndio mume aliyokuja kuzalisha huyo mtoto mwenye shida. Yeye hakupatwa na hayo mabaya. Amekuja sasa kushare na wewe, umekuja kupata mtoto wa kiume. Baada ya kumpata huyo mtoto wako wa kiume, tayari ametoka kwenye viuno vya vinasaba vya ujinini, ametoka kwenye uharibifu, ametoka kwenye madhabahu za kukataliwa, ametoka kwenye laana za kila aina. Leo nakuja kumlaumuje mtoto kwamba mtoto wangu ni mvuta bangi, mtoto wangu ni teja, si mtoto wangu ni mtu gani? Unapataje huo ujasiri? Hayo mabaya yametoka wapi kama si kwenye kiuno chakula alikotoka? Usilalamikie matokeo ya sasa hivi. Nenda kwenye vyanzo, vyanzo vya huyu mtoto wako, vyanzo vya huyu teja, nenda huko kwenye vyanzo. Mke wa Manoa aliandaa tumbo lake. Ukiendelea kusoma hichi kifungu hapo kwenye Waamuzi 13 utakutana kwamba wameandaa, wamebeba na nini? Wamebeba na sadaka kumpelekea yule malaika, mwanakondoo mtamu, mwanakondoo mzuri, mwanakondoo asiye na mawaa, wamembeba mzuri. Umeona eh? Wanapeleka madhabahuni, wanapeleka patakatifu pa watakatifu. Kumbuka bado hana mimba. Hayo yote ni maandalizi. Ananena mema kwa mtoto wake, ametabiliwa. Mungu amemwambia kipindi fulani utapata mtoto wa kiume, na yeye anabeba na sadaka yake, anapeleka patakatifu pa watakatifu. Kabla ya mimba anakwenda kuambatanisha na lile agano lililoko hapo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza na hizi kesi za madhabahu, madhabahu za vitanda, tukaona kwamba tunakosea wapi kwa wana wetu, kwa hakika tutaenda. Nakupenda sana mwana wa mfalme Yesu. Tafadhali nikuombe sana ndani ya darasa letu hili, hebu funika macho tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru sana kwa habari ya kipengele hiki, mfalme wa amani. Mungu, pewa sifa peke yako kwa matendo yako makuu. Asante kwa darasa hili Bwana, asante kwa kumsaidia ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii pendwa ya maombolezo ya mtoto wa kiume. Baba, ninakushukuru sana, asante mfalme wa amani. Katika jina la Yesu mpe uelewa, katika jina la Yesu mpe hamu ya kujifunza masomo haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukiomba na kuamini, amen. Ninakushukuru sana ndugu mtazamaji, endelea kuwa pamoja na sisi. Tuna kipengele kinachoendelea kwa habari ya maombi ya ukombozi kwa mtoto wa kiume. Barikiwa sana. Namba yangu ya simu 0768972891. Nakupenda.